Bwana Yesu asifiwe.
Hebu ngoja kwanza, nyosheni mkono muombe.
Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa majina naitwa Harriet Romo. Nimeokoka na mpenda Yesu. Nimesimama mahali hapa mbele ya madhabahu hii kumshukuru Mungu kwa jambo kubwa ambalo nimesubiri kwa muda mrefu. Na sasa Mungu ametenda.
Mpe Bwana.
Tarehe 10 mwezi wa 10 Mungu alinibariki nikavalishwa pete ya engagement.
Ngoja kidogo. Unajua, kama mnakumbuka wakati Mariam alikuwa pale na mwenzi wake wanapiga picha, nilimshika Harriet mkono, si ndio? Nikampandisha pale, nikawauliza siku moja, mnataka aende, mkasemaje? Sasa kama imetimia, kwa nini msipige vigelegele? Ehe, tueleze mama. Karibu mama.
Kwa na kila sababu ya kumshukuru Mungu, na leo tumeandaa sadaka ya shukrani.
Mpe mwenzi wako, mpe mwenzi wako naye aongee.
Bwana Yesu apewe sifa. Bwana Yesu apewe sifa sana. Pekee namshukuru Mungu kwa kibali nilichopewa na mtumishi wa Mungu na Mungu, na kila sababu ya kumshukuru Mungu kuwa mbele zenu na mbele za Bwana. Mimi ni mwana MISPA. Haikuwa rahisi hili jambo, lakini Mungu mwenyewe ndiye anajua majira na nyakati kulitimiza jambo lake. Hivyo basi napenda kuwatia moyo na kuwasihi wale ambao hawajafikia wasiogope, wamtumainie Mungu, sababu Mungu ndio kila kitu. Jambo la ndoa ni baraka, ni kibali mbele za Bwana. Ndio maana shetani anapingana nao, lakini kwa maongozo na mtumishi wa Bwana na madhabahu ya Mungu na kutii na kulisikiza neno la Bwana katika kumngojea yeye, yeye anafanya. Ninamshukuru sana kwa Mungu amenipa mke mzuri.
Ngoja. Tangu hivi vitu vimewahi kutokea hapa, hamjawahi kufurahia hivi. Na mimi napanda sadaka, binti yangu njoo toa sadaka. Bwana asifiwe. Mimi ningependekeza huyu akishamaliza kazi yake aingie huyu. Bado mshangilia Bwana kwa makofi. Tuende tumeleta mambo. Bwana Yesu asifiwe. Namshukuru Mungu, hamna jambo ambalo nimewahi kumpelekea akaacha akalifanya.
Amen.
Unajua nyie mnababaika tu, lakini hamjui kazi ya hii madhabahu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Bwana asifiwe. Sasa sikiliza, utakaposhangilia kwa nguvu, kama wewe unahitaji mzungu akuoe, hata kama una elimu, Mungu atakupush upendo.
Mungu kwa hilo, na sina mengi ya kuongea, nimejawa na furaha.
Hebu nimuulize swali la Joakim. Hebu niambie moyo wako unasemaje?
Moyo wangu unamfurahia Bwana kwa kuwa amejibu maombi na
Amejibu maombi.
amejibu moyo, jamani, Yesu amefanya. Amejibu maombi, ajibu kwa wakati Bwana amejibu moyo, jamani, Yesu amefanya.
Ngoja niongee na nyinyi kidogo kabla hamjatoa shukrani. Bwana Yesu asifiwe. Ni halali sasa jamani ya Harriet kuondoka, maana alikuwa ananiumiza moyo sana. Wakati nilimpandisha madhabahuni kila mtu aliona, sasa hii inakuwaje? Namuuliza kila siku, Mungu, inakuwaje hichi kitu? Naomba ili watu wako waniamini, kitokee kitakachotokea. Ni sawa, hata nikisema hivyo ni sawa, kwa sababu hata Yesu alisema basi kama mniamini mimi, aminini kazi ambazo zinazofanyika. Bwana asifiwe. Basi kipekee mimi namshukuru Mungu kwa sababu ameiheshimisha madhabahu. Ni kazi kubwa na ngumu sana kwa maisha ya sasa. Unapokuwa na madhabahu kama hii, unahubiri habari ya kufunga ndoa, unahubiri habari ya ubatizo, shetani hataki. Shetani hataki kusikia hata kidogo habari ya watu wamefunga ndoa, habari ya watu wanaishi vizuri, habari ya watu wamebatizwa na maji mengi. Hataki kabisa kusikia. Kwa sababu najua ukishadumbukiza kwenye maji mengi, maana yake wewe sio wa kwake milele na milele kabisa. Anajua kabisa. Hata ungelikuwa mchawi wa wachawi, ukishadumbukizwa kwenye maji, kuzamishwa, umekufa na Yesu, ukinyanyuliwa umefufuka na Yesu, shetani hataki kabisa. Kama angeweza kukuvunja miguu kabla hujafika, angeweza. Ndio maana sio rahisi umwambie mtu habari ya ubatizo wa maji mengi akakuitikia kwa urahisi. Ni kitu kigumu sana. Na ndipo Yesu alipotega pale, alitega pale. Unaposikia kuna njia nyembamba na kuna njia pana, haina maana mbingu ina njia pana na nyembamba, hapana, ndio hiyo ya ubatizo. Ukikubali maanake umeshaishinda nini? Njia pana, umeingia kwenye njia nyembamba. Hiyo ndio inazungumziwa. Soma maandiko vizuri. Na watumishi wengi wameogopa kuhubiri habari ya ubatizo wa maji mengi, maana watu watakimbia. Kama mnakumbuka, nilikuwa nimehubiri kile kipindi, watu wakakatika kabisa madhabahuni. Kwa nini? Adui hapendi kabisa umuone Yesu, anapenda siku ya mwisho akiwa pamoja na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nyanyua.